Lakini mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba wanasiasa wameonywa dhidi ya kuzua na kueneza ujumbe unaoweza kuzua ghasia wakati wa taifa hili linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu.
Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka yuko Eldoret, anajumuika nasi kwa njia mubashara kutujuza NCIC ina yapi ya kuambia vijana. Kudaka.
Nam, asante mwenzangu Lofty. Imesalia miezi michache tu kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika, na tume ya uwiano maridhiano imekuwa ikifanya mikakati kadha wa kadha kuhakikisha kwamba kuna uchaguzi usio na vurugu. Na leo hii walikuwa wanazungumza na wanahabari na pia maafisa wa usalama kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu. Na moja kwa moja naanza kuzungumza na afisa mmoja mkuu wa polisi atueleze umuhimu wa warsha hii ya leo. Ndugu, unaitwaje na hii training inakusaidiaje?
Mimi kwa majina naitwa Christopher Wesonga. I'm the Deputy Sub-County Police Commander, Turbo, which is within Uasin Gishu County. I thank the conveners of this.
Kwa Kiswahili tu.
Kwa Kiswahili, napeana shukurani sana kwa wale ambao wamewezesha mkutano wa leo.
Umejifunza nini cha muhimu kama afisa polisi pengine?
Huu mkutano ni wa muhimu na tena ni wa mafunzo. Umetukumbusha sisi kama waliokuwa kuketi hapa, imetupanua mawazo, alafu mawazo kulingana na uchaguzi ambao unakuja. Pia imetukumbusha kufanya kazi kwa pamoja, ndipo tuweze kuwa na uchaguzi mzuri. Ndipo tuwezeshe Wanakenya popote walipo kuwa na imani kabla, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi.
Je, mmejiandaa vilivyo kuimarisha usalama?
Kuna area zile ambazo zimeonekana kama zile zinaweza kuwa na utata. Sisi kama wanadau wa security inatubidi kupanga mapema kuona ya kwamba hizo area ambazo zinaonekana kuwa zinaweza kuwa na utata, usalama uko imara kuwezesha wananchi kuendelea na maisha yao ya kawaida.
Asante sana basi, asante sana Bwana Wesonga. Pia alikuwa kwenye hii warsha, wacha pia tuelezee umuhimu wa warsha hii na itamsaidiaje. Ndugu, waitwaje na mafunzo haya yatakusaidiaje wewe kama mwanahabari?
Shukran sana Kudaka. Kwa jina mimi naitwa James Gitaka, ni mwandishi wa habari mjini Eldoret na pia mwenyekiti wa muungano wa wanahabari. Mwanzo tungependa kuipongeza tume hii ya NCIC kwa vile ripoti ambayo ilitolewa kati ya mwezi Januari na mwezi Aprili ilionyesha wazi kwamba kuna kaunti 6 ambazo zipo kwenye hatari kubwa ya kushuhudia vurugu na ghasia za kisiasa, na kaunti ya Uasin Gishu ni mojawapo ya kaunti hizo. Na leo hii tumepata mafunzo ya namna ya kuweza kuwasilisha habari zetu kwa wananchi katika njia ambayo haitaweza pengine kufanya kukawa na vurugu zaidi. Na kwa hivyo kikao hiki kimekuwa kwa manufaa makubwa sana kwa waandishi wa habari, kwa sababu ni bayana na ni wazi tuna mchango wa kuhakikisha uchaguzi huu unafanyika kwa njia ambayo ni ya amani.
Asante Bwana James. Tunaye pia kamishna wa NCIC ya Madam Dorcas. Je, mbona mkaamua kuja kwa kaunti ya Uasin Gishu na warsha hii ina maana gani kwa watu wa hapa hivi?
Warsha hii iko muhimu sana, ni kwa sababu tungependa tupate uchaguzi ambao hautakuwa na zote, hautakuwa na nuksi zozote, kwa sababu tunapoangalia binadamu tunaona kwamba maisha yetu ni muhimu kuliko hizo kura ambazo tutafanya, kwa sababu hizi kura ni za muda tu, lakini maisha bado yataendelea na hayawezi kuendelea ikiwa tutaanza kupigana huku na kule, ikiwa watu wetu hawataweza kuelewa. Kwa hivyo sisi kazi yetu ni kuwahamasisha kila kikundi, kila kikundi. Tumeweza kuwa hata na askari na polisi wakati wa sasa. Tumeweza kuwa na wanahabari, tumekuwa na vijana, tumekuwa na wamama, tumefanya hata peace caravan.
Asante sana Madam Commissioner. Basi ulivyosikia ni kwamba wanafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba kunakuwa na uchaguzi bila vurugu, kauli mbiu ikiwa ni uchaguzi bila noma. Kwako mwenzangu.